Pita kwako sipasemi bwana, panapendeza. TRA na maua mmepanda tunaona. Kwa hiyo ningetamani kuona swala la usafi liende sambamba na muonekano wa mji wetu.
Audio Jungle.
Kwa kwenye eneo la usafi, mkurugenzi, ongezeni jitihada. Kwanza hakikisheni wafanyabiashara wetu kule mlikowapanga mnawasimamia vizuri, miundombinu ya maji, vyoo na huduma zote za msingi wanazipata. Na pale zinapokuwa zimezidiwa, mnakuwa na mikakati ya kuziongeza ili wasije demoralized wakatoka kule kwenda kwenye maeneo mengine. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, usafi wa taasisi na usafi wa mtu mmoja mmoja. Ni lazima pawe na usafi wa taasisi na usafi wa mtu mmoja mmoja. Usafi wa taasisi ni majengo yetu sisi wenyewe serikali. Kuna ofisi ya serikali unaweza ukaenda, majani yamepandwa mpaka mlangoni, utadhani tunafuga swala. Hasa unamwambia hivi, huyu mtendaji wa kata anayekaa hapa huwa hapiti kwenye hii njia? Wenye ofisi zao za majani wanajijua, wamo humu ndani. Ofisi zina majani mpaka mlangoni. Alafu unamwambia mtu bila aibu, nifuate ofisini. Ofisi gani hiyo yenye majani yamejazana namna hiyo? Usafi oye! Usafi safi. Jipende. Kuna majengo ya serikali tangu yalivyojengwa hayajabadilishwa rangi. Hapa hapa manispaa. Majengo ya serikali, taasisi mbalimbali ziko humu ndani. Tumpongeze makofi mengi sana meneja wa TANESCO wa mkoa, amejiongeza. Pigeni makofi mengi sana. Meneja wa TANESCO pale siku moja nikamwambia, akasema mama, ile rangi imeunganishwa na tofali. Akasema ah, mkuu ninajipanga. Kweli bwana, nikaona pale jengo limepigwa rangi na bendera ikaletwa mpya. Yes. Mtu kweli akija anaona hii ni jengo la serikali. Haya majengo yote yaliyoko barabara kuu haya, wakuu wa taasisi zimo ndani huko. Majengo yote yaliyoko barabara kuu hapo. Kila kiongozi wa taasisi akaangalie, je, jengo lake linafanana na kuwa mbele ya macho ya halmashauri? Kila mmoja akajitathmini, wakuu wa taasisi. Meneja pita kwako sipasemi bwana, panapendeza. TRA na maua mmepanda tunaona. Ofisi lazima ipendeze, ndio usafi wenyewe huo jamani. Haiwezekani unaingia kwenye manispaa, majengo ya serikali yana rangi uzurungi uzurungi, si uzurungi, nyeupe si nyeupe, maziwa sio maziwa. Sasa haiwezekani. Usafi oye! Usafi safi. Huu ujumbe ni kwetu sote. Majengo yapendeze jamani. Mjini hapa.
Audio Jungle.
Ndio bwana. Watu wengi wanajiuliza, je, kuna umuhimu gani wa kudai risiti wakati unaponunua bidhaa zako? Usiwaze, leo nipo kwa ajili yako. Nataka kukuelimisha na kukufahamisha zaidi. Risiti ina umuhimu mkubwa zaidi pale ambapo umenunua bidhaa zako. Tena unapodai risiti, umechangia kwa kiasi kikubwa kuokoa zaidi ya asilimia 3.5 za mapato au za kodi. Sasa utakaporuhusu kutodai risiti yako, umeruhusu kupotea kwa zaidi ya asilimia 3.5, ambapo unaweza ukadidimiza taifa, ila kuanzia kwako mwenyewe. Jambo la kufanya, hakikisha unadai risiti wakati wowote na muda wowote unaponunua bidhaa zako. Haijalishi ni bidhaa kubwa au ndogo, yaani inamaanisha iwe bidhaa ya 100,000 au bidhaa ya shilingi 1,000, pale unakuwa umeokoa zaidi ya asilimia 3.5, na usipodai risiti 3.5, asilimia hizo utakuwa umezipoteza. Ni jukumu langu mimi hapa na wewe Mtanzania kuweza kudai risiti ili kuhakikisha tunapandisha thamani ya kodi, lakini pia na mapato ya taifa. Ndio maana kwa pamoja tunasema kodi yetu, maendeleo yetu. Upo tayari?
Ewe Mtanzania, lakini mkazi wa mkoa wa Iringa, kumbuka unaponunua basi dai risiti, lakini pia unapouza, ewe mfanyabiashara, toa risiti. Risiti ni kodi yako, kodi yako ndio risiti yako.